Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi shawarma ambayo yameombwa kwa muda mrefu sasa. Naanza hapa na kidali changu cha kuku ambacho ni pound 1.5 kiasi grams 680. Na kama kidali chako kinene kama hivi changu, itabidi ukikate katikati ili kurahisisha wakati wa kupika. Na pia unaweza kutumia nyama ya paja ambayo ina ladha nzuri na inapendeza sana kwa mapishi haya. Na pia kama una mafuta mafuta kama hivi kidogo usiyatoe, kwa sababu haya mafuta yanazidisha ladha kwenye kidali cha kuku. Na kama utapendelea kukata vipande vidogo vidogo, unaweza kukata vipande vidogo vidogo. Mimi sipendi, napenda kupika moja kwa moja nikate baadaye, kwa sababu sipendi nyama yangu iwe kavu. Hapa natumia pilipili manga ya unga, mdalasini wa unga, hiliki ya unga, unga wa giligilani mbegu na bizari nzima ya unga, pilipili ya unga ya Spanish, paprika na kungumanga ya unga na karafuu ya unga na pilipili nyingine ya cayenne. Na pia tutatumia na kitunguu thom, limau au ndimu, mafuta ya zeti, chumvi na maziwa ya mtindi. Okay, hapo naanza kutwanga kitunguu thom na nimetumia chumvi kijiko kimoja kidogo. Mimi napenda kutumia chumvi ya kosha, lakini unaweza kutumia chumvi yoyote utakayopenda. Kwa hivyo hapa tunaanza kutengeneza mchanganyiko wetu wa bizari zote. Natia na huu mtindi ni robo kikombe. Hakikisha uwe hauna ladha yoyote, ni yani sio wa sukari. Alafu utakamulia ndimu kama ni ndimu au limao kiasi kijiko kimoja kikubwa. Na pia mafuta ya halizeti kijiko kimoja kikubwa. Na kitunguu thom kijiko kimoja kidogo, sikuitumia yote ile niliyosaga. Utachanganya vizuri, alafu utamwagilia kwenye kuku wako. Na kama utapendelea kutumia nyama ya paja, utairoweka zaidi, na inahitaji kurowekwa kiasi masaa 4 kwa sababu zile ladha zipate kuingia vizuri hizi masala masala. Lakini kwa kuku wa kidari unaweza kutumia masaa 2, mimi nimeweka masaa 3. Utafunika vizuri. Ni vizuri kuweka ndani ya friji wakati unangojea. Hapa nimeweka moto wangu mkali. Ningependelea kupika kwa moto wa mkaa kuchoma, lakini haikuwa siku nzuri leo kwangu mimi kufanya hivyo. Kwa hivyo nachoma kwa grill la ndani la jiko. Meanza na moto mkali kiasi dakika 4 hivi, alafu utapunguza moto kwa sababu unataka kuku wako aivike nje na ndani, sio nje tu. Alafu nimepika kiasi dakika 8, alafu nimegeuza, nimefanya hivyo hivyo kiasi dakika 8 mpaka 10. Na kisha kuiva, mimi wakati huu ndo huwa napendelea kukata kuku wangu vipande vidogo vidogo kabisa wakati bado iko kwenye moto. Lakini kama unafanya mkaa huwezi kukata kama hivi kwenye moto. Na unaona bado na juice zake, yani maji maji, kuku hajakuwa mkavu. Alafu wakati huu mimi ndo nazima moto. Nikisha kukata yani nazima moto, alafu nafunika wakati natengeneza vitu vangu viwe tayari kufanya sandwich yangu. Hapa na vitunguu ambavyo nimevichanganyisha na bizari ya sumac na giligilani, tuna majani ya lettuce na tomato, nyanya na tahini na achari achari na kitunguu thom, yani garlic sauce, na kuku wetu tayari. Leo mimi nataka kufanya kama restaurant wanavyofanya, wanafanya na karatasi kama hivi. Napendelea kupaka garlic sauce, yani thom, ambayo video ninayo, kama nitaweka link hapo chini, atakayependelea kutengeneza atatengeneza. Inatia ladha nzuri kwenye shawarma, sandwich ya shawarma. Alafu tunatia majani yetu ya salad. Alafu utaweka nyama yako kama ni nyama au kuku, na pia vitunguu. Mimi napenda vitunguu maji kwenye shawarma. Shawarma ni kitu rahisi, na umuhimu wa shawarma ni kujaza zile ladha Yani unajaza tu ladha, kila aina kitu kinaongeza zile ladha kwenye shawarma yako, ndio inakuwa nzuri. Na tomato na tahini. Sosi ya tahini ambayo pia nimeweka inasaidia sana kufanya shawarma yako isiwe kavu na iwe na ladha nzuri sana. Halafu tunatia hizi achari za aina mbalimbali, kuna za pilipili, kuna carrot na nini cucumber, nini inaitwa tango. Okay. Sasa hivi niko tayari kufunga shawarma yangu. Sijawahi kufunga kwa karatasi, kwa hivyo leo ilikuwa ni mara yangu ya mwanzo. Najua kufunga hivi, lakini karatasi sijawahi kujaribu. Lakini sio mbaya. Na kama unataka kuiweka kwenye moto baada hapo unaweza kuweka kwenye moto, lakini mimi sikuwa na haja kwa sababu ilikuwa kila kitu kimoto. Alafu nimeweka hivi, nimegeuza nyuma mbele, juu chini yani. Alafu nimefunga karatasi yangu kama hivyo, unaona? Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Sijamaliza. Karibuni Aroma of Zanzibar. Napendelea kutia kwenye sahani nilie na vitunguu na hizi achari achari ambazo nimeshafanya video, na ngoja kidogo ishike rangi. Nikimaliza video hii inshallah nitakutilieni na video jinsi ya kufanya hizo achari. Na viungo vote na vipimo mtakuta kwenye description box chini ya tarehe. Asanteni sana.